Leo utajifunza jinsi ya kurutubisha mbegu za uzazi kwa mwanaume kwa kutumia chakula. Kwa hiyo utajifunza vyakula katika makundi 10 ambayo yanasaidia kurutubisha mbegu za uzazi kwa mwanaume. Mbegu za uzazi ndizo ambazo zinafanya mwanaume awe na uwezo wa kutungisha mimba. Kwa hivyo mbegu za uzazi pia lazima ziwe katika kiwango kinachotosha, lakini lazima ziwe katika ubora unaofaa, kwa maana ya vile ambavyo zipo, uwezo wake wa kutembea na kwa ujumla afya yake, zile mbegu lazima ziwe katika ubora. Kwa hiyo kikitokea kimojawapo kimepungua, ni ngumu kwa mwanaume kuweza kutungisha mimba. Unaweza kuzifahamu kwamba mbegu zako ni chache au mbegu zako ni nyingi za kutosha kwa kutumia kipimo. Kipimo unaweza ukaenda maabara wakakufanyia sperm analysis na kujua kiwango cha mbegu zako, ubora na kuangalia uwezo wake wa kutembea kama unafaa au unatosha kuweza kutungisha mimba. Na wakati mwingine tunaweza tukaangalia pia hata rangi kwa nje tu zinavyoonekana, tukaona kama ni nyeupe au rangi fulani hivi ya njano njano kidogo, inaweza ikawa inasema kitu fulani kuhusiana na ubora wa mbegu. Kwa hiyo ukiona mbegu zinakuwa na rangi nyingine tofauti na hizo rangi za kijani, rangi za labda orange, inaweza ikawa inamaanisha kitu fulani ambacho inaweza ikawa ni shida au ikawa sio shida. Labda utajifunza wakati mwingine jinsi ya kuzisoma hizo mbegu kwa kutumia rangi. Lakini kufanya kipimo ndiyo ambayo inaweza kukupatia jibu la moja kwa moja. Kitu kingine ni kwamba mbegu za uzazi, wingi wa mbegu za uzazi pia mara nyingi sana inaendana na homoni ya kiume ile testosterone. Testosterone ni homoni ambayo inafanya kazi ya kukupatia wewe uwe na hisia, ujisikie kama unatamani kufanya tendo la ndoa, lakini inakusaidia uume wako uweze kusimama vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi ni homoni ambayo inakufanya wewe uwe rijali, uwe vizuri. Kwa hivyo kama homoni ya testosterone ipo juu, mara nyingi huwa mbegu za uzazi nazo pia zinakuwa juu. Kama homoni ya testosterone ipo chini, na mbegu za uzazi pia mara nyingi zinakuwa hazina ubora mzuri. Lakini usiweke uhusiano wa moja kwa moja kwamba kama mtu ana upungufu wa nguvu za kiume basi hawezi akazalisha. Unaweza kuwa na upungufu wa nguvu za kiume lakini bado ukaweza kuzalisha. Kwa hiyo hakuna ule uhusiano wa moja kwa moja, lakini vinakuwa vina uhusiano. Na katika tips ambazo nitakupatia jinsi ya kuongeza hizi mbegu kwa kutumia chakula, unaweza kuona kwamba kwa kutumia chakula pia unaweza ukajikuta umeongeza pia homoni ya testosterone na kujikuta unatibu vitu viwili kwa wakati mmoja. Sasa tuingie moja kwa moja tuviangalie hivyo vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kuwa na mbegu, kuongeza mbegu za uzazi lakini ziwe na afya nzuri. Kitu cha kwanza ni madini ya zinc. Madini ya zinc. Madini ya zinc ni madini muhimu sana kwa ajili ya mfumo wa uzazi. Na katika swala la mbegu, madini ya zinc yanaongeza idadi, yani sperm count, alafu pia yanaongeza quality, yani ule ubora wa zile mbegu. Ziwe na uwezo wa kutembea vizuri, ziwe na maumbo ambayo yanafaa. Kwa hivyo ubora pamoja na idadi, madini ya zinc. Madini ya zinc unaweza ukayapata kwenye nafaka ambazo hazijakobolewa, kwa sababu madini ya zinc huwa yanakuwa kwenye kile kiini cha nafaka. Kwa hiyo kama nafaka imekobolewa, hizo nafaka zinakuwa hazina madini ya zinc. Lakini pia unaweza ukayapata kwenye maharage na jamii ya karanga zingine, yani njugu, kwa mfano kama karanga zenyewe, korosho, almond, walnut, zote unaweza ukapata madini ya zinc. Kitu cha pili ni folate. Folate hizi ni vitamins ambazo zinasaidia vinasaba vya mbegu za uzazi, kwa sababu vinasaba ndivyo ambavyo vinakwenda kuchanganyika na yai kutoka kwa mama. Kwa hiyo vikichanganyikana vinatengeneza yule mtoto. Kwa hiyo kama vinasaba viko ovyo ovyo, haitawezekana kupata mtoto ambaye yupo timamu. Inawezekana mtoto asitokee kabisa au akatokea ambaye ana shida. Kwa hiyo folate ni madini muhimu kwa ajili ya kuweka vizuri, kwanza kulinda ile DNA au kinasaba cha mbegu zisiharibiwe, lakini ziwe katika ubora mzuri, na pia zinaongeza idadi ya mbegu za uzazi. Folate inapatikana kwenye mboga za majani kijani kibichi. Kwa hiyo ukiona mboga yoyote ya majani ambayo ina kijani kibichi, ujue kabisa hapo ndani unaweza kupata folate. Na pia unaweza kupata kwenye viini vya nafaka, kama nafaka zote, mahindi, mtama. Unaweza pia ukapata kwenye nuts, Kwa maana ya njugu au jamii ya karanga zote, karanga zenyewe, walnut kama ambavyo nimesema hapo juu, na pia unaweza ukapata kwenye maharage. Pia folate unaweza ukaipata kwenye matunda kama machungwa. Jambo la tatu ni vitamini B12. Vitamini B12 kwa wengi huwa inakuwa inapungua sana kwenye chakula. Hiyo watu ambao wanatumia nyama au watu ambao hawatumii nyama imekuwa ni changamoto. Vitamini B12 inasaidia kuongeza kwanza idadi ya sperm, lakini pia kuzisaidia ziwe na uwezo mkubwa wa kutembea, zisiwe zile ambazo zinazunguka pale pale au ambazo hazimove kabisa, ambazo haziwezi zikatungisha mimba. Na pia vitamini B12 inasaidia zile mbegu zisiharibiwe vinasaba, kwa hiyo vinasaba vyake viwe imara. Vitamini B12 unaweza ukazipata kwenye nafaka ambazo zimeongezwa madini ya vitamini B12, yani fortified cereals. Kitu kingine ni vitamini C. Vitamini C inasaidia mbegu za uzazi ziwe na uwezo mkubwa wa kutembea. Vitamini C unaweza kuipata kwenye matunda kama machungwa, mananasi, kwenye mboga mboga kama hoho, nyanya, broccoli, cabbage, vyote kule unaweza kupata vitamini C. Lakini pia kwenye malimao unaweza kupata vitamini C. Kitu cha tano ni vitamini D. Vitamini D inapatikana kwenye mwanga wa jua. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwa siku angalau unapata dakika 30, dakika 40 kupata mwanga wa jua. Kama kazi zako ni za kukaa kwenye jua muda mrefu, nadhani utakuwa umeshapata faida mpaka hapo. Lakini kama kazi zako ni white collar au muda mwingi upo ofisini na nini, haupati mwanga wa jua kutosha, ni vizuri ukapata mwanga wa jua. Tenga muda wako, pata mwanga wa jua dakika 40 ili uweze kupata vitamini D. Na kitu kingine unaweza kutumia uyoga. Kula uyoga kama mboga, kula uyoga kama chakula, inaweza kukusaidia kuongeza vitamini D. Vitamini D inasaidia uwezo wa seli kuweza kujongea, lakini pia inaongeza kiwango cha testosterone, ile homoni ya kiume ambayo nimekuambia. Kitu cha sita ni vitamini E. Vitamini E inasaidia kusaidia seli ziweze kujiongea vizuri. Vitamini E unaweza ukaipata kwenye njugu, jamii ya karanga, yaani kama karanga zenyewe, korosho, walnut, almond. Pia unaweza ukapata kwenye mbegu zingine kama maharage na jamii zake. Na pia vitamini E unaweza ukaipata kwenye mboga mboga zingine za majani. Jambo la saba ni coenzyme Q10. Coenzyme Q10 hii ni kemikali muhimu sana au ni kirutubisho muhimu sana kwa ajili ya seli yoyote ile kwenye mwili. Kwa hiyo zikiwa ni pamoja na hizi seli za uzazi, coenzyme Q10 ni muhimu sana kwa ajili ya kuzisaidia hizi mbegu zizalishwe za kutosha, lakini ziwe na ubora. Coenzyme Q10 unaweza ukazipata kwenye mbegu. Kwa hiyo kwenye mbegu hizo nuts na mbegu zingine zote unaweza kupata hiyo coenzyme Q10. Kitu cha nane ni D-aspartic acid. D-aspartic acid ni kirutubisho ambacho kinaweza kukusaidia kuongeza uwezo wa zile seli za uzazi kutembea vizuri, lakini pia kuziongeza wingi, yaani kwenye kila volume kuwe na zile seli nyingi nyingi zaidi. Kwa hiyo D-aspartic acid unaweza ukazipata pia kwenye mbegu na pia kwenye matunda. Hakikisha kwamba hizo mbegu zinakuwa ni zile ambazo hazijatolewa kiini, mbegu nzima. Mbegu nzima kama nzima unaweza kupata hiyo D-aspartic acid. Kitu cha tisa ni mafuta mazuri ya omega 3. Omega 3 fatty acid, haya ni mafuta ambayo yanasaidia kuweza kujenga seli. Kwa sababu kumbuka kwamba kwenye kuta za seli zote huwa zinakuwa na ukuta kwa ajili ya kulinda yale mambo ambayo yako kule ndani. Kwa hiyo zile kuta kwa sehemu kubwa zinakuwa zimetengenezwa na mafuta mazuri ya omega 3. Kwa hiyo kama ukitumia mafuta mabaya, mara nyingi huwa yanakuwa ni adui. Kwa hiyo yanajenga ukuta ambao ni dhaifu. Kwa hiyo zile seli pia nazo zinakuwa ni dhaifu. Kama ukitumia mafuta ambayo yamepikwa muda mrefu, yamekaangwa sana, yanatengeneza kuta ambazo zinakuwa zimekufa. Kwa sababu yale mafuta umeyapika, umeyaharibu, umeyabadilisha namna, kwa hiyo zile kuta zinakuwa katika namna ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia mafuta ambayo ni omega 3 lakini ambayo hayajapikwa. Jinsi ya kuyapata mafuta hayo mazuri ni kwa kutumia mbegu. Kwa hiyo unatumia mbegu kama mbegu. Kwa hiyo kama ni alizeti, badala ya kutumia mafuta ya alizeti, tumia alizeti kama mbegu. Kama ni nazi, kula nazi kama nazi. Kama ni zeituni, kula zeituni. Kama ni karanga, kula karanga. Kwa hiyo kila zile mbegu, badala ya kula mafuta kama mafuta ambao wakati mwingine yanakuwa yametengenezwa kwa namna tofauti, inakuwa unapata faida zaidi kwa kujenga seli na kuongeza uwezo wa Kuzalisha seli zile za uzazi. Nadhani umewahi kufahamu au kuona au kusikia faida za kula karanga mbichi. Huo ni mfano tu, lakini ukila mbegu zote za aina hiyo katika hali hiyo ya ubichi zinasaidia mwili unaupatia kiwango ambacho kina uwiano mzuri cha yale mafuta mazuri ya omega 3 ambayo yanakwenda kuzijenga seli na kufanya mbegu zako zinakuwa zenye wingi wa kutosha na ubora unaofaa. Kitu cha 10 ni L-arginine. L-arginine ni kirutubisho ambacho kikiingia mwilini kinabadilishwa kinakuwa nitric oxide. Nitric oxide inasaidia zile mbegu za uzazi ziweze kufanya kazi vizuri, yani ziweze kutembea vizuri, lakini pia hata uzalishaji wake pia nao uweze kuwa vizuri. Lakini pia nitric oxide inasaidia kutanua mishipa ya damu na kuongeza flow ya damu, damu iweze kuzunguka vizuri katika mwili na kusaidia wewe uweze kuwa na, yani seli zote za mwili ziweze kupata virutubisho vya kutosha na kupatia ile urijali kama urijali. Sasa L-arginine unaweza ukaipata kwenye mbegu kama mbegu za maboga, lakini pia unaweza ukaipata kwenye karanga. Lakini pia L-arginine unaweza ukaipata kwenye maharage pamoja na kunde. Sasa kwa kifupi, ukiangalia maelezo yote haya ambayo nimekuelekeza, hivi vitu 10 ambavyo nimevisema, vyote kwa sehemu kubwa vimegawanyika katika vitu kama vitatu, ambayo ukiangalia kuna mbegu kwa maana ya jamii ya karanga na mbegu zingine kama jamii ya maharage, akina kunde, akina choroko, wote wale. Na kundi la pili ni matunda, hasa katika kundi la citrus kwa maana ya machungwa, malimao, mananasi na macheza na jamii zake hapo, ambao vinakuwa vinatengeneza ili kundi kubwa la matunda hapa. Na kundi lingine la tatu kama umeangalia vizuri ni mboga mboga, ambazo hizi mboga mboga ni zile ambazo zinakuwa na vitamini C kwa wingi, zinakuwa na folate. Kwa mfano mboga za majani, majani ile kijani kabisa. Alafu kuna nyanya, kuna broccoli, kuna uyoga, na mboga mboga zingine kama hoho. Nadhani unakumbuka sana. Najaribu kukupa summary ili uweze kujua yale yote ambayo nimeyasema, yote unaweza ukayapata bila kuumiza kichwa kwa kutumia mgawanyiko wa haya makundi matatu. Kwa hiyo ukiongeza katika chakula chako haya makundi matatu ya chakula, ina uhakika kwamba homoni ya testosterone kwanza itaongezeka na kuongeza kiwango cha mbegu zinazozalishwa na ubora wa zile mbegu zinazozalishwa. Lakini kabla sijakuaga, kuna mambo mengine matatu ambayo unatakiwa kuyazingatia. Kitu cha kwanza, hakikisha kwamba unapata usingizi wa kutosha. Unapolala ukipumzika, mwili unajikarabati, mwili unajitengeneza. Zile shughuli za mwili ambazo hazikupata nafasi kufanyika mchana zinafanyika muda huo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata muda mzuri wa kupumzika. Kitu kingine, achana na matumizi ya pombe pamoja na matumizi ya sigara au madawa mengine kama bangi na mirungi. Vitu kama hivyo vinaingilia uzalishwaji wa zile mbegu. Kwa hiyo ni vizuri ukaacha matumizi ya vitu kama hivyo, kwa sababu mbali na kuharibu mbegu za uzazi, lakini pia zinaathiri mwili wako na afya kwa ujumla. Na kitu cha mwisho, hakikisha kwamba usitumie madawa kama sio lazima. Kuna madawa mengine ambayo yanaathiri uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo tunafahamu kwamba madawa ni yanatusaidia wakati mwingine, lakini hebu kuwa na uwezo tu wa kufikiria kawaida. Kama sio lazima kutumia hiyo dawa, usitumie dawa. Kwa hiyo hakikisha kwamba tunatumia chakula na njia zingine mbadala ambazo zitakuwa hazikuletei madhara mabaya kwenye mwili wako. Ninaamini utafuatilia na kutekeleza haya ambayo nimekuelekeza, na Mungu akusaidie kuweza kupata mafanikio katika hili na uweze kuwa na uzao mzuri. Hadi katika video nyingine, kwa heri.